Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 14, siku ya Jumatano. Mada inasema ni nani aliye mkubwa? Soma Marko 9 aya 30 hadi 41. Kuna tofauti kuhusu utabiri wa mara ya pili wa Yesu juu ya kifo na ufufuo wake. Linganisha na Marko 8 aya 31. Pia wanafunzi wanabishania nini na Yesu anatoa maelekezo gani? Katika utabiri wa kwanza, Yesu anawarejelea wale watakaomkataa na kumuua. Katika utabiri wa pili, Yesu anarejelea ukweli kwamba yeye atasalitiwa. Msaliti hatajwi kwa wakati huu, lakini msomaji tayari anamjua ni nani kwa sababu ya utambulisho wa Yuda. Tazama Marko sura ya 3 ya 19. Tena Bwana anarejelea kuuawa na kisha kufufuka baada ya siku tatu. Lakini wanafunzi wanaonekana kutopendezwa sana na maelezo ya utabiri huu kuliko ule wa kwanza. Habari zisizopendeza hazihitaji mjadala. Katika Marko 8:27, Yesu alikuwa kaskazini mwa bahari ya Galilaya, karibu na Kaisaria Filipi. Katika Marko 9:30 anapita katika Galilaya na katika Marko 9:33 anaingia Kapernaum. Hivyo si vigumu kuifikiria safari yake kutoka kaskazini hadi kusini. Hata hivyo, anaingia Kapernaum peke yake huku wanafunzi 12 wakibaki nyuma. Ndani ya nyumba, anauliza kuhusu majadiliano yao njiani. Hakuna anayezungumza, ishara ya hakika ya kufadhaishwa kwao na swali hilo. Karibu kama watoto waliokamatwa wakifanya kitu wanachojua si sahihi. Mazungumzo yao yalikuwa juu ya ni nani aliye mkubwa, kwa kiasi kidogo watu wengi walivyo tayari kukiri. Swali hili la nani aliye mkubwa ni jambo ambalo kila mtu analifikiria. Lakini katika ufalme wa Mungu, wazo hili linapinduliwa. Yesu anaitikia tatizo hili kwa hatua mbili. Kwanza, anatamka kauli iliyo dhahiri kwamba ili uwe wa kwanza, yaani mkubwa, unatakiwa uwe mtumishi. Kisha Yesu anaelezea anachomaanisha kwa tendo. Ni wazi kwamba kulikuwa na mtoto amesimama karibu akisikiliza. Yesu anamchukua mtoto huyo na kumweka katikati ya kundi. Hilo lingekuwa jambo la kuogofya kwa mtoto, lakini Yesu anamkumbatia mtoto huyo mikononi mwake kutuliza tukio hilo. Anafundisha kwamba ukimpokea mtoto unampokea, na ukimpokea unampokea baba yake. Hivyo mtoto mdogo au mnyonge kabisa anaunganishwa na Mungu mwenyewe. Yohana anauliza swali kuhusu watu walio nje, na Yesu anafundisha somo muhimu kwamba wale wasio kinyume chetu wako upande wetu. Bwana anathibitisha kwamba kuwasaidia wale walio katika utumishi wa Kikristo hata kwa njia ndogo wanatambuliwa mbinguni. Ni kwa jinsi gani dhana ya kibiblia ya ukuu ni tofauti na ile ya ulimwengu? Ni lipi unalihangaikia? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, hii ni Agosti 14, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.